I declare and decree that I am the Son of the living God. I shall never be defeated. I am more than a conqueror, because the one who lives is in me is greater than the one who is on the world, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Today I want to talk about cleansing our camps, ama kusafisha makao yetu. Na nilisoma neno la Bwana and I was so surprised and so amazed. Na nikajiuliza, kwa hivyo Mungu huanga anatembea katika kambi zetu na anakuja anazipata zikiwa vile ambavyo haziwezi mvutia. Na basi nikasema ni vizuri kila mtu ajue ya kwamba anafaa kutakasa na kuweka kambi yake ama moyo wake ama maisha yake yakiwa matakatifu katika jina la Yesu. Hebu acha tusome neno la Bwana katika kitabu cha Hosea 7, usikie jinsi ambavyo Mungu anavyosema. Hosea 7:1 na 2 tutafikisha hapo. Neno la Bwana linasema ya kwamba whenever I want to heal my people Israel and make them prosperous again, hallelujah, all I can see is their wickedness and the evil they do. Hallelujah. Tamalizia hapo kwingine. So neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu huwa anakuja kuponya watu wake. Huwa anakuja kuleta deliverance to his people. But each and every moment he comes, he finds something evil and something that is unclean in the lives of his people. Praise the name of the Lord. So si mara moja ama mbili Mungu amekuja kukubariki, lakini akakuja akapata ndani ya kambi yako kuna uchafu. Hallelujah. Kuna uchawi ambao uko pale, kwa sababu kuna uchafu, different kinds of dirt. There is sexual immorality ambayo Mungu akikuja aipate ndani ya kambi yako. Hata kama alikuwa amekuja kulete baraka, he goes back with his blessings because he have found something that he cannot be able to withstand. Hallelujah. And bless that person. Therefore, he goes back with his blessing. Praise the name of the Lord. Oh, unto us. Sometimes he comes to bless you, but anapata there was a blood that you shedded. There is a person that you killed. So the moment he is coming to heal you and you have not repented your sin, he goes back with his blessings. Praise the name of the Lord. Because the word of God have been very clear, kwa sababu imesema ya kwamba whenever I want to heal my people. So God is always willing to heal his people. He is always willing to make his people prosperous again. Praise the name of the Lord. But the moment he is coming into your camp, he finds something that is so dirty and something that he cannot be able to withstand. Hallelujah. It is upon you ujiulize, wakati Mungu ambapo huanga anakuja katika kambi yangu, huwa anapata nini? Akikuja katika mawazo yangu, huwa anapata nini? Maybe huanga anapata wivu, anarudi. Maybe huanga anapata chuki, anarudi. Praise the name of the Lord. And these things that you see very little ndizo ambazo Mungu anaongelelea, kwa sababu anasema ya kwamba they cheat one another. Kwa hivyo kuongea uongo, a lying tongue, is something that can make God to go back with his blessings, hata kama alikuwa amekuja kukuokoa, hata kama alikuwa amekuja kuleta baraka. I pity human being, kwa sababu something very small can change the mind of God and bring a destruction instead of a blessing. Praise the name of the Lord. And that is why I'm here today, so that I can talk with you, so that you can rectify your ways and be right with God. Ndiposa wakati ambapo Mungu atakapokuja katika kambi yako, atapata pahali ambapo pametakasika, pahali ambapo ni pasafi, na basi ataweza kuacha baraka zake mahali pale. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine anaingia hata katika jamii kukuja kubariki familia, lakini anakuja anapata bibi na bwana hawasikizani, mzazi na watoto hawasikizani, ndugu na dada hawapatani. Praise the name of the Lord. And because of that hatred, because God is love, he goes back with his blessings. Hallelujah. So we are the one who are sending God away. Why should you send God away through your evil ways? May God give you that grace so that you can make your ways right with him. Ndiposa wakati ambapo atakapokuja kukurestore, wakati ambapo atakapokuja kukumake prosperous, wakati atakuja kukuinua, hallelujah, he shall find a place to hold on so that he can lift you and glorify his name in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba it never enters their heads that I will remember all this evil. Praise the name of the Lord. Yaani huwa wanadamu hawakumbuki ya kwamba Mungu atakumbuka hutu tu vitu tudogo tudogo ambacho tunaonanga ni kama si a big deal. Umedanganya, umecheat, umeenda pale umesema umegongea bibi, umeenda pale umechukua bibi ya jirani. Praise the name of the Lord. Wewe unajua vizuri kabisa hauna bwana, lakini uko na bwana ya mtu mwingine. Sasa hata Mungu akikuja kukubariki na bwana, anapata kuna bwana mwingine already amesha take over. Kwa hivyo hata kama alikuwa amekuja with a good person, with a person who is a blessing unto your life, then he goes back with his blessings. Praise the name of the Lord. Sijui ama unajiona pahali, lakini it is upon you, ndiposa uchunguze maisha yako so that you can see what you can do with your life and what you can remove so that you can give God an access into your life and a freedom to change and to make you prosperous in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sometimes Mungu anakuja kukubariki na kazi yako. And this is so funny. Anakuja kukubariki na kazi yako, lakini anapata pahali ambapo umeajiriwa, in your pocket uko na 10,000 ambazo ni za kuiba. Kwa hivyo hata kama alikuwa anataka kukubariki na kazi yako, kwa sababu ya kuiba, basi anashindwa kuongeza baraka ingine juu ya ile ya wizi. Yeye anarudi na baraka zake. Let us teach ourselves to be so faithful before the eyes of God, because He is a faithful God, and everything that we does, He records it so that He can use it to come and bless us. Hallelujah. And to qualify for the blessing of the Lord, it is not automatic. You must be faithful. You must do something so that you can trigger the blessings of the Lord so that He can come and bless you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo inasema ya kwamba inaendelea kusema ya kwamba but their sins surround them and I cannot avoid seeing them. Hallelujah. This is what makes God go back, because He cannot avoid seeing your sins in the mighty name of Jesus Christ. He is a faithful God. He is a holy God, and He cannot contaminate Himself so that He can favor you. Hallelujah. You have to be right with God. You have to be faithful in your ways, and you have to be righteous in your ways so that God can also be faithful unto you. And He is always willing to do something great upon your life. But it is upon you to choose the kind of life that you want to live. But I have come here to tell you, choose the right ways of the Lord so that He can uplift you, He can bless you, He can glorify you, because all these things, He have them for His children, those who are faithful, kind, and righteous upon His eyes. May God bless you. May God uplift you and give you grace to be faithful and to see anything in your life that makes God go back with His blessings in the mighty name of Jesus. Hallelujah. God bless you so much.
I want to pray for each and every person who may want to receive Christ in the mighty name of Jesus. Believe with me. My God and my Father, I pray for this dear listener. May you give him a kind heart, a heart that is full of your grace and your mercy, and a life that is full of your power, a life that is glorifying you in the mighty name of Jesus. I pray for those who are believing for your salvation upon their lives. God, may you give them salvation. May you save them, deliver them from the plans of the evil one in the mighty name of Jesus Christ. I glorify you and I honor your holy name. In the mighty name of Jesus Christ, I pray, shortly trusting and believing. Amen, amen, amen.